Na Simba sasa mambo safi, mambo yametaradadi kwa uongozi wa Simba, kamati pamoja na mashabiki wote. Furaha sasa hivi ni tele. Na kukumbusha kama bado hujajiunga nasi, yani channel hii pendo kwa ajili ya michezo, unaweza ukagusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Kufanya hivyo utakuwa mdau wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari zote motomoto kuhusiana na sports utakazozipata hapa. Basi ni kufungulie dimba tena la sports kwa taarifa hii nyeti ambayo imezidi kulindima kwenye mitandao ya kijamii na michezo. Hapa ndipo nyumbani kwake, nasi tumeichukua na kukusogezea wewe mwana Simba na mshabiki wa timu ya wekundu wa Msimbazi. Ni kwamba habari njema, yule mchezaji aliyekuwa mwenye utata zaidi ambaye si mwingine ni Yusuf Kagoma. Kama jina lake Kagoma, basi amegoma kweli kweli kwenda kwenye klabu ya Young Africans, na moja kwa moja inahesabika kama Yusuf Kagoma sasa hivi ni mali halali kabisa ya Simba Sports Club. Yani wana Msimbazi saizi wameweza kujivunia na wanaendelea vyema kabisa. Yusuf Kagoma amewagomea kama nilivyokuambia kwenda Young Africans, na rasmi sasa amekuwa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi. Basi shangwe kubwa ni kwa mashabiki pamoja na wasemaji wa timu ya Simba Sports Club, bila kusahau wawekezaji ambao matumaini yao ni kwamba kutia mpunga mrefu ili waweze kurejesha yale ambayo wameweza kuyawekeza, kwani katika biashara yoyote lazima mtu akiwekeza kutia pesa atarajia basi kupata faida kutokana na pesa hizo ambazo yeye ameweza kuziwekeza. Na hivi ndivyo ambavyo uongozi wa Simba kama Mohamed Dewji pamoja na viongozi wengine wote ambao wamejitahidi kutia jitihada zao aidha kipesa, kimawazo na nguvu ili kuhakikisha kwamba Simba inazidi kusonga mbele, na ndivyo ambavyo ameweza kuifanya kwa Yusuf Kagoma. Ameweza kupata ushawishi wa kweli na hatimaye zile sheria pamoja na haki miliki na stahiki zote zimekwenda kwa timu ya Simba Sports Club, na hiyo ni shangwe kubwa sana kwa upande wa Simba, kwani Ahmed Ally yeye binafsi ameweza